Mafuriko yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne ya Desemba 14 mwaka 2022 yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 120 katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Ni mafuriko mabaya zaidi kuwahi kutokea katika miaka mingi nchini humo na yaliambatana na maporomoko ya udongo ambayo yalisomba makazi ya watu. Barabara kuu katikati mwa Kinshasa, jiji lenye watu takriban milioni 15, iliharibiwa vibaya na kukatika vipande viwili. Idadi ya vifo ambayo ilikadiriwa alasiri kuwa isiyopungua 55 iliongezeka hadi kufikia zaidi ya watu 120. Mifumo mibovu ya mpangilio wa mji huo unaokua kwa kasi imeifanya Kinshasa kuzidi kuwa katika hatari ya kukabiliwa na mafuriko. Kinshasa inakabiliwa pia na changamoto ya idadi kubwa ya watu wanaoingia kutoka maeneo mbalimbali na makazi mengi ni ya mabanda yaliyojengwa katika maeneo ya miteremko ambayo yanakuwa hatarini panapotokea mafuriko. Pamoja na hayo, jiji hilo lina changamoto kubwa ya mifereji ya kuondoa maji na mifumo ya maji taka. Kiasi watu 39 walifariki mnamo mwaka 2019 kufuatia mvua za msimu zilizosababisha mafuriko katika wilaya kadhaa za mji huo na baadhi ya majengo kuporomoka na barabara kuharibiwa vibaya. Mfululizo wa mvua umekuwa ukishuhudiwa mara kwa mara kutokana na mabadiliko ya tabia nchi.
Yaweza nyinyi, yaweza nyinyi.